Nimeketi na habari za muda mrefu, nazo habari tazama zaniganga moyo. Nina si kweli yako inijae moyoni, ili nami niishi ndani ya kweli niwe huru.
E Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uaminifu na ukuu wako. Asante kwa sababu fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ukuu wako hautambulikani, e Bwana, kwa jinsi ya ulimwengu huu ni mkuu sana, e Bwana, kuliko kunena, kuliko kufikiri na zaidi sana. Mungu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi hii muhimu uliyotupa kuingia darasani tujifunze neno lako, e Bwana. Jina lako litukuzwe, e Bwana, jina lako litukuzwe, naam, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako litukuzwe, naam, jina lako litukuzwe, e Mtakatifu. Upende kuwa pamoja nasi, upende kujifunua kwa kila mmoja, e Bwana. Naam, jifunue kwetu, jifunue kwetu, naam, jifunue kwetu katika jina la Yesu. Naam, kwa damu ya Yesu Kristo, jifunue kwetu, jifunue katika fikira zetu, jifunue e Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nakukaribisha sana darasani katika somo tulilo nalo tunaloendelea nalo. Sauti hii ni ya mimi Agustino Nyamamba, ni mwalimu wa neno la Mungu kwa neema ya Mungu. Ni furaha yangu kuona Mungu amenipa nafasi hii tena katika siku ya leo kuweza kukuletea somo hili ambao tuko nalo angalau kwa muda kidogo, lenye kichwa kinachosema maombi yenye dai la ukamilifu au utimilifu wa kusudi la Mungu. Maombi yenye dai la ukamilifu au utimilifu wa kusudi la Mungu. Yeremia 33 ndio inayotuongoza ule mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na leo Mungu amenipa jambo jingine ambalo tutalitizama kwa siku ya leo, na tutalipata katika kile kitabu cha Isaya. Tutatizama Isaya 43 na Isaya 33 na Isaya 43 pale na Isaya 42, sawasawa na nafasi ambayo Mungu atatupa. Ukitizama Isaya 33 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yenye akiba. Kumcha Bwana ni hazina yenye akiba. Kumcha Bwana ni hazina yenye akiba. Jambo hili nalirudia kwa sababu ya umuhimu wake. Kumbuka jambo hili. Huku juu imeanza kwa kusema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Ndivyo inasema, kumcha Bwana ni hazina yenye hazina yake ya akiba. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kwa kumcha Bwana ni hazina ya akiba. Kwa hiyo hayo mambo yote yaliyotamkwa hapo juu juu ya hizi nyakati za kukaa imara, amasema nyakati zako zitakuwa za kukaa imara, lakini msingi wake ni kumcha Bwana, kwamba ndani yake kunakuwa na akiba. Kwa nini? Nyakati za kukaa imara ndani yake hizo nyakati, au unaweza kusema ni vipindi ndani yake ambavyo Mungu ndani yake analeta elimu ambayo ndani yake inadai ikupe maarifa ili upate hekima na kadhalika, lakini lengo lake ni uweze kukaa imara ili kuweze kuwa na wokovu tele kwenye maisha yako. Ndio maana ili uweze kuwa na wokovu katika maisha yako katika ukamilifu wote, Kila nyakati, kila nyakati, kila vipindi vinafunua jambo jipya litakalo kukamilisha katika maeneo tofauti tofauti, ili uweze kukamilika, uwe kamili mbele za Mungu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo huu una uhakika kwamba katikati ya hizi nyakati, kwa sababu Biblia katika Mhubiri 3 inasema hivi, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuvuna. Anyway, wacha tuende pale katika kitabu cha Mhubiri ili tuweze kuona jambo hili kwa ukaribu. Mhubiri 3 ukianzia mstari wa kwanza, Mhubiri 3 inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Huku chini inaelezea kwamba kila jambo lina wakati wake. Sasa inaelezea kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, kadhalika wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Ukienda mstari wa 6 nasema wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua, wakati wa kushona, wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia. Anyway, nataka nikuonyeshe jambo gani. Tukirudi sasa katika kile kitabu cha Isaya 35 ule mstari wa 6, utagundua Biblia inavyosema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba kwa yule mhusika. Kwa nini? Kila wakati unabeba mambo yanayokuja kukukamilisha, iwe jambo ni zuri, iwe jambo ni baya, ndani yake unahitajika kumwelewa Mungu ili uwe na mtazamo wa Mungu hadi akaruhusu mazingira, hali kama hiyo ikawa kwako. Ndipo utaona kusudi la Mungu la kuleta hiyo hali kwa ajili ya kusudi la Mungu, ndo utajua. Ndio maana nasema kumcha Bwana ni hazina yake. Yake yupi? Yule mhusika. Kama hali yake ya uchaji kwa Mungu ikiwa duni, una hakika inakuwa ni hatari juu ya kumwelewa Mungu, juu ya ule uimara aliolenga uweze kuingia ndani ya moyo wa huyu mtu. Mtu huyu kama hilo jambo limekuja katika taswira ya ubaya, lakini ndani yake lina mpango wa kukuwazia yaliyo mema wewe, una utakosa kwa sababu umekosa mtazamo. Ndio maana hapa juu inasema hivi, ni nyakati ambazo zimebeba wokovu tele, hekima, maarifa. Kitu gani? Kwa sababu unakamilishwa kipindi hicho kwa ajili ya kesho yako uweze kumwelewa Mungu zaidi. Ndio maana si kila baya au hali mbaya inayokuja kwenye maisha yako anaileta shetani. Ukifikiria kila baya au mazingira mabaya yote yanatoka kwa shetani, una uhakika kwenye maisha yako utakosa kumuona Mungu kwenye maisha yako, na hali yako ya uhusiano na Mungu haitakuwa nzuri. Ndio maana ni muhimu sana Mungu na uchaji wako kwa Mungu uwe na thamani kubwa Kuliko chochote. Mungu awe ni wa muhimu kwako kuliko hali, kuliko mazingira, kuliko usafi, kuliko uchafu ulio nao. Kwa nini? Mungu kwa ajili ya kutukamilisha hakuona kilicho bora, akamtuma aliye bora Kristo aje hapa ulimwenguni kuturudisha ili kufunua ukamilifu wetu. Kwa hiyo thamani yetu ni kubwa kuliko tunavyojifikiria, na hata mabaya au kitu chochote kile hakina thamani kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo iko hivi, ukitaka umwelewe Mungu, muhimu kumuita Mungu pasipo kujali una hali nzuri, una hali mbaya, ila hali yako ya uhusiano wako na Mungu iwe ni ya muhimu kuliko mabaya, kuliko mema yaliyokuzunguka, kuliko chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu hii ni hazina, ni hazina ya akiba. Kwa nini? Inakusaidia uwe katika hali nzuri. Hii hazina ya akiba inaachilia msaada kwako ili ujue nini kikupasacho, ili ujue juu ya Mungu anakuwazia nini katikati ya hayo mazingira. Ndio maana Biblia inasema hivi, na ajua mawazo anayowazia nini ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Hata katikati ya mabaya Mungu hakuwazii mabaya, ila ana lengo la kukukamilisha, kukufanya ukae imara, ukae imara, ili wokovu tele, maarifa tele, hekima tele iweze kuwa kwako, ili iweje uweze kumjua Mungu zaidi, ujue jinsi ya kukamilisha kusudi la Mungu katika upana mkubwa, kwa sababu wokovu tele wa Mungu unakuweko kwako, kwa sababu maarifa tele yatakuweko kwako. Kwa nini? Katikati ya mazingira unapata maarifa, unapata hekima, unazidi kujua Mungu. Ila kama utapita katika mazingira anyway, wacha tutizame katika ile sura ya 43, 43, 43 Isaya, ili tuweze kuona jambo pale. Biblia inasema hivi, lakini sasa Bwana aliyekuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutoteketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kasi toa, nayo Kush usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Kuna kitu hapa nataka niweze kukuonyesha. Kama ni mtu uko na utulivu utagundua jambo hili. Kwanza, mstari wa kwanza hadi wa tatu, Mungu anaonyesha juu ya kwamba amekuumba, na hakukuumba tu, amekuumba kwa kusudi. Na kwa ajili ya hilo kusudi anakuhimiza kwamba usiogope, kwamba okay, utapita katika maji. Na mahali pengine hapa anasema hivi, upitapo katika maji, na hapa chini anasema uendapo katika moto. Uendapo katika moto, unaelewa maana yake? Uendapo maana yake ni njia ambayo ni lazima upite, yaani katika hicho kipindi au hayo majira utapitia kipindi kinachofanania na moto, kwamba utasongwa, utakuwa katika hali ambayo hauoni mpenyo, ila Biblia inasema usiogope. Kwa nini? Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Moto hautaachilia madhara kwako. Lakini sikia jambo hili, huo moto ili usionyeshe au usilete madhara kwako, ni pale ambapo uchaji wako kwa Mungu utakuwa ni bora na wa muhimu, kama alivyofanya Ayubu. Uchaji wako utakuwa bora kama alivyofanya Kristo. Wakati wa kufunua wokovu, maarifa na hekima kwetu katika majira ya kufunua kipindi kipya, majira mapya yanayoitwa Agano Jipya, haikuwa kipindi chepesi kwake. Kama msomaji wa Biblia unaweza ukaelewa Kristo alipitia, Yesu alipitia na mazingira gani, alisongwa kwa jinsi gani, lakini utagundua anasema hivi, alimtolea yeye anayeweza kumwokoa na mauti, sala, maombi pamoja na kulia. Ijapokuwa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii. Oh Jesus. Kitu gani kinatokea? Maombi yako katika kipindi hiki kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu anakikuongoza kuombea watu au kuombea eneo fulani au watu fulani wanaopitia katika kipindi hicho, unaacha maombi yako ni ya muhimu sana, kwa sababu kipindi hiki ndipo watu au mtu anaandaliwa kwa ajili ya kutumikia shauri la Mungu ili apewe hekima, maarifa na wokovu tele wa Mungu upate kuwa dhahiri katika maisha yake. Kwa huo una uhakika. Kwa nini? Kwa sababu lengo la huu ukamilifu utagundua, anasema hivi, ili uwalete vipofu walio na macho. Unaelewa maana yake kwamba huyu mtu akikamilishwa ndani yake amebeba ukamilifu kwa watu wengine. Ndivyo Biblia inavyosema. Tunafanywa nuru ili tumulike, giza lisiweko. Tunapewa macho ili tuwaonyeshe njia ambao hawana macho. Kwa hiyo umuhimu wako wa kutunza uchaji wa Mungu una thamani kubwa, kwa sababu haikuhusu tu wewe. Ukikamilishwa utakuwa sababu ya ukamilifu, wokovu, maarifa, hekima kwa wengi. Ndio maana utapitia hicho kipindi au katika hizo nyakati za kukamilishwa, ambapo ndani yake zitakuwa zimebeba labda maumivu na kadhalika. Inaweza ndani. Kwa nini? Mungu akiwa pamoja nawe, ukitunza hali yako ya uchaji na kipindi hicho kamtafuta Mungu na kumsogelea Mungu zaidi, huu una hakika kinachotokea ndani yako, unamjua Mungu zaidi, na amani ya Mungu inakuwa nyingi katikati ya hicho kipindi, kwa sababu Biblia ndivyo inavyosema, mjue sana Mungu. Kwa hiyo katikati ya hicho kipindi na mambo mbalimbali yaliyo mazuri, yaliyo mabaya yakikusonga, mtafute Mungu. Tafuta Kumjua Mungu katikati ya hicho kipindi. Ghafla, hata kama unapitia kipindi kigumu, utaendelea kucheka, utaendelea kufurahi. Kwa nini? Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Nguvu za kuwa mvumilivu na nguvu za kuendelea kustahimili katika hicho kipindi zinazotoka kwa Mungu zinakuwa juu yako, na ndio maana hata Kristo alitiwa nguvu akiwa katika kuomba. Ndio maana kuna maombi ambayo ndani yako yanakuongezea nguvu, lakini si maombi ya dakika moja au dakika mbili. Ni maombi ambayo yanahitaji huko ndani kuhuishwe, uweze huko ndani. Haya maombi yanashughulikia vitu vingi sana, ili katika utu wako wa ndani kuweze kuwa na utayari wa kupokea mawazo ya Mungu katikati ya kipindi ambacho ni rahisi sana kumkasirikia Mungu, kama mke wa Ayubu alivyomkasirikia Mungu akasema, Ayubu, bado naendelea kushikamana na ukamilifu wako kwa Mungu, mtukane Mungu, mkufuru Mungu, ili kwamba aliona kana kwamba Ayubu anateseka, lakini Ayubu kwa sababu tumaini lake na ndani yake alikaza kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu katikati ya yale mabaya. Hakuwa na mtazamo aliokuwa nao mke wake, alikuwa na mtazamo ambao Mungu anamuwazia ndani yake. Alikuwa anaona ng'ambo ya pili kabla hajawa ng'ambo ya pili. Oh, rabashakatariandiribakasira. Alikuwa anaona kisichoonekana. Kwa nini? Ndani yake alikuwa na hakika inayotoka kwa Mungu. Ndani yake alikuwa anasikia sauti ya Mungu, kwa sababu unavyomtafuta Mungu, Mungu anajifunua kwako na yeye unamsikia. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia. Alafu anasemaje? Nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Si magumu kwa sababu hayako katika upeo wa uwezo wa mtu, no, ila ni kwa sababu yanahitaji utulivu wako wa kiuchaji kwa Mungu ili uweze kumsikia. Ndio maana ukikosa utulivu ndani yako lazima utahamaki. Ukihamaki utakosa kuwa mwangalifu juu ya kutenda kwako. Utatenda kwa namna ambavyo utakuwa nje ya wokovu. Kwa nini? Wokovu ndani yake unadai utembee katika njia ikupasayo, ambao ndani yake hutapotea, ili ndani yake uone maarifa, uone hekima, tena vinavyotoka kwa Mungu. Hivyo ndo vinakukamilisha ndani. Oh Jesus. Tutizame kuanzia sasa mstari wa 16 katika Isaya 43. Mstari wa 16 tutaweza tukaendelea hadi 25. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uweza, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya sasa, ninatenda neno jipya. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Ukiwa mwangalifu utagundua katika kuna wakati ulikuwepo Lakini ghafla Mungu anajitokeza kwa mtu huyu na kumtangazia kwamba ulikuwa unapitia kipindi fulani ambapo hukuwa unaona upenyo kwenye kila eneo, lakini mara hii nabadilisha, unaingia kipindi kingine ambapo sasa katika hichi kipindi usifikirie juu ya mambo au hali uliyokuwa nayo, kwa sababu kuna majira mapya yaliyobeba na mambo mapya ndani yake. Kwa hiyo usitafakari mambo ya kwanza, kwa nini natenda jambo jipya? Hicho kipindi kilikuwepo kwa ajili ya kutengeneza aina fulani ya ukamilifu kwako. Hiyo imepita, kinakuja kipindi kingine na mambo au jambo jingine ambalo ndani yake limebeba kitu kingine chenye kumfunua Mungu kwa namna nyingine. Ndio maana nasema hivi, tazama, ninatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Anasemaje? Na mazingira yote yatabadilishwa na kutatokea kitu kipya kabisa. Lakini hapa chini inaonyeshaje? Nasema hivi, mstari wa 22 nasema hivi, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Huu mstari ni wa muhimu sana, niweze kuonyesha jambo hapa. Anasema hivi, lakini hukuniita e Yakobo. Unaweza kwenye hapo neno la Yakobo kajiweka jina lako. Kwa anasema hivi, lakini hukuniita. Na kule katika mstari wetu wa Yeremia 33:3 nasema hivi, niite nami nitakuitikia. Alafu nasemaje? Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hapa inasema hivi. Ndio maana pale mwanzoni sana anza ile somo nilikuonyesha jambo hili kwamba haya maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu yanatanguliwa na wito, ambapo ndani ya wito humo ndani kunakuwa na madai ya wewe kuitika ili Mungu aweze kukukamilisha, ili uweze kukaa katika nafasi yako husika, ili utimize kusudi la Mungu husika kwako. Sasa hapa navyosema hivi, lakini wewe hukuniita, manake ni nini? Kama haujasikia sauti ya Mungu inayoleta mabadiliko mapya kwako, ambayo ndani yake amebeba ukamilifu wa Mungu juu ya yale yakupasayo, huo na hakika si tatizo Mungu, ila ni wewe hukumuita ujue mawazo mema ya kiwakati anayokuwazia. Ndio maana nasema hivi, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami. Kwa nini? Usipomuita Mungu katikati ya mazingira yako unayopita, yawe mazuri au mabaya, ndani yako unatokea uchovu. Kwa nini? Unachoka kwa sababu hutajua nini mawazo ya Mungu ambao ndani yake Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ghafla utajikuta unafanya jambo kwa kubahatisha au unafanya jambo ambalo kimsingi Mungu hakutaka ulifanye. Ndani yako utajaribu kufanya kwa nguvu zako, kwa sababu ukifanya jambo ambalo Mungu uko pamoja na wewe, Mungu anakuwa mfadhili wako na anakupa nguvu zake, hata kama ni sio kipindi chepesi, kipindi kigumu. Inamaanisha nguvu za Mungu zinakuwa juu yako kukusaidia kuvuka hicho kipindi au hayo majira. Orika bashanda rabakasira orika pakasira bo. Ndio maana niite nami nitakuitikia. Ukimwita o robo saka, lazima aitike, akuonyeshe. Sasa namaanisha, ndio maana nasemaje kule nyuma, nasema kwamba ili walete macho ya vipofu, walete vipofu, kwamba ufunue macho yao. Kwa nini? Ukamilifu wako unasababisha uwakamilishe wengine. Ndio maana Kristo baada ya kukamilishwa alikuwa sababu ya wokovu na ukamilifu wetu sisi. Kwa hiyo tunaokolewa na kuketishwa mahali petu pa nguvu, lengo tuachilie ukamilifu na nguvu kwa wengine. Ndio maana katikati hali ulio nayo unahitajika kuwa msaada.
Katika kile Mungu amekiweka ndani yako, uhakikishe unakamilisha wengine katika kona ile. Jesus. Na ndio maana sasa ukiendelea mstari wa 23, Biblia inasema hivi: hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchokesha kwa ubani. Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichokesha kwa maovu yako. Kitu gani Mungu anataka tuone? Kwamba katikati ya kule kutokujua, kule kutokumwita Mungu, tulikosa kujua. Ndio maana hapa juu anasema hivi, natenda jambo jipya, je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito. Yaani kwamba atatengeneza katikati ya mazingira ambayo unapitia ambayo sio mazuri au ni mazuri, atakuja kwako na kukupeleka hatua nyingine. Je, utalijua jambo hilo? Anauliza swali. Kwa nini anauliza swali? Kwa sababu hili swali anataka umakini au ufuatiliaji wa muhimu, kwamba ndani yake lina kitu ambacho unatakiwa ujue. Ndio maana nasema hutalijua sasa. Maana yake usipolijua sasa, kama nakumbuka ile Luka 19:41 na kuendelea pale, Yesu alivyoingia katika ule mji wa Yerusalemu, alivyoona mji akasema, laiti ungejua hata wewe mambo yakupasayo amani, lakini amefichwa machoni pako. Kwa hiyo kwa kuto kujua, adui anasema atakujengea boma akuzingire, atakuangusha wewe na watoto wako. Na huku anasema hivi, ukisoma katika mistari ya huku tulikotizama hii Isaya 43 tunayoendelea nayo, anasema hivi, ule mstari wa kwanzia wa 5 anasema hivi, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia Kastoa na nayo Kusi usizuie, na mambo kama hayo. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Kuna vitu vya kinyakati ukikwama kuvijua, hakwami wewe peke yako, unakwama na watu wengi sana nyuma yako, ambao kwa jinsi ya kiroho ni watu ambao Mungu amewaweka kwako ili wapate uimara au ukamilifu, iwe kwa wewe kuwaombea au kwa wewe kujua namna ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kwa zile baraka za Mungu zinazokuwa kwako, na wao wanabarikiwa ndani yake. Unakikwama wewe, umekwamisha wengi. Kwa hiyo nataka kusema kitu gani hapa? Anaonyesha juu ya kwamba
Mimi bila wewe kipofu,
hukuniita, umenichokesha kwa maovu. Kwa nini? Ukikosa kumuita Mungu. Ndio maana katika Mathayo 26:41 inasema hivi, Yesu na yale alivyokuwa anapitia katika kipindi kama hiki alisema hivi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Jaribu mojawapo, usipomwita Mungu akaitika kwako akakujuza juu ya kupasayo, unajikuta unafanya mambo sawa, lakini si kama apendavyo Mungu. Unajikuta unatenda dhambi, yani unaasi, unaenenda kiuasi, haufanyi kama alivyotaka Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Yeremia 29:11, anasema, maana najua mawazo nawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, naam si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Alafu hapa chini mstari wa 12 anasema hivi, nanyi mtakwenda na kuniita. Alafu anasema mtakavyonitafuta kwa mioyo yenu yote nitaonekana kwenu. Alafu mstari wa 14 hapa chini anasema hivi, Nitawaleta wafungwa wenu waliofungwa na kutawanywa, nitawaleta tena. Kwa nini? Hata kama mazingira yameharibika, ukimtafuta Mungu na kurudi kwake kwa moyo wako wote, anarudisha vilivyopotea kwa sababu ya huo uovu au uasi ambao ulifungua nafasi ya adui kukuteka mateka, kuharibu watu au kazi na vitu vingine ambavyo vilitakiwa viwe mahali pazuri, kwa wewe kuwa mahali pazuri kiuhusiano kati ya wewe na Mungu. Kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda vizuri. Okay, kuna vitu vingine hata kama uhusiano wako hauko vizuri na Mungu vinaweza vikaendelea, lakini kuendelea kwake hakui kama vile alivyotaka Mungu, ila kuna vingine vinakufa kabisa, kwa sababu kama vilizaliwa kwa wewe kuomba, vinahitaji maombi yako ili viendelee kuwa salama. Kama Mungu alikupa wazo, anahitaji kama hilo wazo liliibuka wewe baada ya kuomba, anahitaji uendelee kulitunza hilo wazo kwa kuendelea kuliombea hilo wazo na maarifa mbalimbali na ubunifu mbalimbali ambao Mungu atakuwa anaufunua unavyoendelea kuliombea hilo jambo. Ukiacha huu na hakika hilo jambo litaendelea chini ya kiwango au likashindwa kabisa. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu sana kujua. Ndio maana nasema kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Na ndio maana sasa mstari wa 25 inasema hivi, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ni hii Isaya 43. Kitu gani nataka nikuonyeshe hapa? Kama umekuwa mwangalifu na umekuwa makini katika mfululizo haya masomo niliyokuleta toka sehemu ya kwanza hadi leo hii sehemu ya 10, utagundua kuna jambo hili. Nilikwambia Mungu anakutegemea katika eneo alilokuweka. Kama anakutegemea, kwa hiyo kuna namna ambavyo alikuandaa kwa ajili ya kubeba jambo au kwenye nafasi kila anachotaka kupitisha. Kwa kuna saa kwa wewe kukaa vizuri kwa gharama alizotumia kukuandaa wewe ukae imara, amekupitisha katika mambo tofauti tofauti, thamani yako inakuwa kubwa, si kwa sababu ya wewe, ila kwa sababu ya kila alichokiwekeza kwako cha kukuandaa ili uwe yule anayetaka, ili ukamilishe kusudi la Mungu. Ndio maana Mungu anakasirika sana. Mungu amekuandaa, amekuweka katika eneo fulani, ghafla haukai kwenye ile eneo kwa namna alitaka. Hasira ya Mungu inakuwa kubwa sana. Anataka urudi haraka, kwa sababu madhara ya wewe kutokukaa katika hiyo nafasi ni makubwa sana. Kwa anahitaji ukae kwenye nafasi ili uendelee kutengeneza ukamilifu wa kusudi la Mungu. Nataka nikwambie kitu gani? Hakikisha hali yako ya kiroho, uhusiano wako na Mungu unakuwa mzuri wakati wote. Usiruhusu dhambi, uasi vikutawale. Hakikisha muda wote unajikung'uta mavumbi na kutunza uchaji wako kwa maombi, kwa kusoma neno na mambo yanayofanana na hayo. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Kumbuka, upendo wa Mungu ni mkubwa sana na neema ya Mungu ni kubwa, lakini Biblia inasema hivi, tusipokee neema ya Mungu bure. Kwa hakikisha katikati ya nafasi ambayo Mungu amekupa, wewe ndio umekosea, lakini unaona kana kwamba mambo yanaendelea kawaida. No, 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 no. Biblia inasema hivi, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu. Kwa ajili yake anafuta kwa sababu ya umuhimu wako kwake. Kwa hiyo na usitumie nafasi hiyo kwa ajili ya kwa sababu hutajua kesho kitatokea kitu gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza hali yako, hata kama uko na nafasi na uhuru mkubwa, usiutumie vibaya uhuru ulio nao, bali nyenyekea, mheshimu Mungu, O riba kandi ya bakasirabo rika pakasa ya mando robosika. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen.